Ehe, elezea furaha yako baada ya ushindi dhidi ya Mtibwa.
Fresh wewe, umeona yale magoli kwanza? Lile goli la kwanza lililofungwa lile. Lile goli limfikie Bugatti popote alipo. Limfikie Haji Manara, Sunday Manara, tunamwambia hivi, tunampenda. Na tuliwaambia hivi, atakayefuata atapigwa kama ngoma. Ndio hivyo hivyo. Jumamosi mje kwa wingi muone mambo yanavyofanyika pale kwa Mkapa. Sisi ndo Yanga sisi. Hao walikuja kwa kutukamia eti wanataka watuharibie rekodi zetu. Wameona mziki sasa. Aziz Ki walisema ana goli leo katupia. Na ndio leo kafungua dimba. Tuendelee kuja uwanjani muone mziki wa Yanga.
Umeshakaa kileleni, umeanza kulisikia baridi la kileleni.
Nina baridi uoni na nili bendera inapepea hivi, inapepea hivi. Ina baridi hapa nilipo la hatari. Niliwaambia wale wanaongoza wanakaa kileleni kwa goli moja, hawawezi kutuzidi point yoyote wale wakakaa kileleni. Hii ndo Yanga ya GSM. Toka GSM aingie madarakani kuichukua Yanga ile haijawahi kufungwa mchezo wowote. Ndio maana ukiona tunatoa sare pale kwa Mkapa, mashabiki wa Simba wa Makolo FC wanashangilia pale. Hii Yanga sio ya kukodi mananili, makocha hii. Kocha ana leseni ya gari unaenda kumleta eti asimame kwenye benchi la ufundi.
Kocha gani huyo mwenye leseni ya gari? Kocha gani?
Huyo Mgunda huyo sana leseni za magari. We kama unamleta Mgunda asimame kwenye nanili, kwenye mechi za kafu, leseni nanili magari ataendesha nani? Mwache mambo ya ajabu wao, waache mambo ya ajabu. Hii ndo Yanga hii. Na tunawatamani hadi leo usiku saa 8 tumemaliza hii mechi hapa leo. Tunawatamani hadi leo usiku saa 8. Hawatoki, tutaendelea kuwapakata mpaka siku GSM akijiuzuru. This is Yanga, this is Yanga.